Hatua ziko mwishoni kabisa kwa ajili ya kuweza kukamilisha mahitaji yake kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo kwenye dirisha hili. Hizo ni sehemu ya mwendelezo wa tetesi za usajili Njenge.
Na mchezaji ambaye amesaidia kukamilisha kumpa njia Luis Miquissone ya kurejea Simba ni mchezaji ambaye yuko ndani ya Simba, kwa sababu Waarabu wamekuwa na changamoto kubwa sana namna ya kutoka kwenye timu zao na kurejea huku. Wamekuwa na hizo changamoto sana. Moja kati ya changamoto ambayo Luis alikuwa amekutana nayo ni kwamba bado yuko na mkataba, alafu mshahara wake ni mkubwa, unavunjaje mkataba? Hiyo ilikuwa ni mtihani wake wa kwanza. Mtihani wa pili ilikuwa ni terms zake, kwamba sawa, hata kama nikivunja mkataba anachotaka ni kucheza mpira, nafanyaje? Kwamba lazima upunguze mshahara. Na kuongezea hapo ni kwamba Luis wakati anataka kufanya mchakato wa kurejea, yeye moja kati ya kitu ambacho Simba, unajua Simba hata wakati Clatous Chama anarejea, Simba huwa wanakuwa nyuma sana. Nyuma kwa maana ya kwamba mchezaji anapo negotiate kuterminate mkataba wake, hapapaswi kuwa na dalili yoyote ya timu kwamba iko nyuma ya mchezaji. Kwa hiyo walikuwa kimya, out of the picture. Miquissone amepambana na mwisho siku amekubali kupunguza mshahara wake, na pasi na shaka Luis Miquissone atarejea kuvaa jezi nyekundu, na asiporejea basi aulizwe Njenge.
Pambana.
Kwa msemaji wangu Faraja.
Leo hakuna thank you.
Asiporejea aulizwe wewe.
Niulize mimi. Kwa hiyo atakuja atavaa ile jezi namba 11 au ile Peter Banda.
Na of course namba 11 anavaa Peter Banda. Kwa hiyo inategemea sasa, kwa sababu kama Peter Banda
Nategemea dili lake la kwenda kwa mkopo, eh?
kama hatotoka manake ni ngumu, labda akubali kuswitch, kwa sababu hata Sakho alikubali kuswitch jezi.
Ya alimpisha Chama namba 17.
Na kwa hiyo japo mashabiki wengi wa Simba ndio wanazungumzia kwamba no, mbona wasajili wakabaji defense na nini, tunajua swala imekuwa, lakini Simba ashasajili kiungo mkabaji ambao wanasubiri kumtambulisha. Kwa hiyo ngoja tuone msimu utakuwaje, sababu mwisho wa siku ni msimu utakavyokuwa.
Ndio. Na huu ndio muda wa usajili. Na leo bodi ya ligi imetoa taarifa ya tarehe rasmi ya kwanza kwa ligi kuu ya Tanzania Bara.
Agosti.